Tumaini yangu kwamba mzima popote pale ulipo siku hii ya 24 ya mwezi Disemba mwaka 2025, ikiwa imesalia saa chache tu tusherehekee kuzaliwa kwake Yesu Kristo ama Krismasi. Jina langu ni Elizabeth Mutuku, karibu nikupashe na nikujuze yale ambayo yanajiri katika kaunti zote 47, tukikupa nafasi kuwasiliana nasi kwa 22047. Mitandao ya kijamii ni TV47 Kenya pale Facebook na kurasa zote za mitandao. Moja kwa moja ni kwamba madereva wanaokiuka sheria barabarani katika barabara kuu ya Kakamega Kisumu wamekumbana na operesheni ya pamoja kati ya NTSA na polisi wa trafiki ambapo magari yasiyokidhi viwango yamenakiliwa. Wakati huo huo, polisi wa trafiki wamehimiza wananchi kutoa taarifa kuhusu vitendo wanavyo ama vinavyohatarisha usalama barabarani. Viongozi wa eneo hilo akiwemo mwakilishi wa kike wa kaunti ya Vihiga Beatrice Adagala wamewataka madereva kuendesha kwa umakini ili kuzuia ajali zaidi za barabarani.
Tumeyashika magari kadha wa kadha, wamepewa cash bail na wataelekezwa kotini.
Wewe kama abiria ndani ya hiyo gari, ukiona ya kwamba hii gari inaendeshwa kwa njia ambayo ni holela holela, uko na jukumu yako pia, tupigie namba 999 na mtapata msaada ambao unastahili.
As a pedestrian, make sure, because you can see many people are traveling on foot, we encourage them to observe safety, to prioritize safety, because we don't want to lose anyone.
Kwingineko ni kwamba kamishna wa kaunti ya Garissa Mohamed Mwabudzo amekanusha vikali madai kwamba dereva wa teksi Sheikh Hamid alipigwa risasi na maafisa wa polisi. Akizungumza na wanahabari akiwa ameandamana na kamati ya usalama, Mwabudzo amesema ripoti ya upasuaji wa maiti imebaini kuwa marehemu alifariki dunia kutokana na ajali ya barabarani. Kwa mujibu wa ripoti hiyo iliyoandaliwa na daktari wa serikali, marehemu alipata majeraha makubwa kichwani na kifuani baada ya gari lake kubigiria mara kadhaa. Kauli hiyo imejiri huku maandamano yakishuhudiwa mjini Garissa, vijana wakipinga madai ya matumizi ya nguvu kupita kiasi na kudai uwajibikaji wa vyombo vya usalama.
Yeye hakupigwa risasi, bali alipoona maafisa wa polisi aligeuza gari yake na akaanza kutoroka kwa mwendo wa kasi sana. Na hiyo gari yake ilikuwa imebeba mzigo wa kuzidi uwezo wa kuweza kudhibiti hiyo gari, kwa sababu baada ya hiyo gari yake kuanguka, huo mzigo ulibidi uwekwe kwa Land Cruiser na gari nyingine, Land Cruiser nyingine ya covered body, ndio uweze kubeba huo mzigo kufikisha kwa kituo cha polisi. Ikathibitika kwamba yeye alipata majeraha kutokana na kifaa butu kinacholinganishwa na ajali ya barabarani. Kwa hivyo maafisa wa polisi hawajahusika kwa kumpiga risasi hata kamwe.
Naam, na wakati ambapo Wakenya wanasafiri msimu huu wa sikukuu ya Krismasi, maafisa wa usalama barabarani wametoa wito kwa wananchi kuwa makini ili kupunguza ajali za barabarani. Mkurugenzi wa masuala ya usalama barabarani Doris Sabaya amesema kuwa katika kaunti ya Embu wamewakamata takriban madereva 12 baada ya kuwapata baadhi yao wakiwa walevi na wengine wakitumia stakabadhi zisizofaa. Ameongeza kuwa tayari mikakati imewekwa ili kuimarisha usalama na kupunguza visa vya ajali msimu huu wa sikukuu za Krismasi, huku akitoa wito kwa madereva kufuata sheria za trafiki huko barabarani.
Makosa tumepata mengi. Ya kwanza naweza sema madereva wanatumia bidhaa vya kulevya, tumepata madereva walevi, tumepata magari ambayo hazina stakabadhi ambazo zinafaa, tumepata gari ambazo zinapitia ruti ambazo hazifai kupitia, tumepata magari ambazo speed governor zao zina hitilafu. Speed governor kwa kawaida zinafaa kuwa na maneno matatu: inafaa kulimit, inafaa kutransmit, inafaa kustore, lakini ambazo tumeangalia tukiwa pamoja na vendors wenyewe ambao ni Pinnacle, wao wenyewe pia wamegundua kuna zenye zina hitilafu. Kwa sasa tumeshika madereva takriban 12 na bado tunaendelea na hii kazi.
Tuko hapa kuhakikisha ya kwamba hii msimu wa Krismasi Wananchi watafika nyumbani, wale wanaenda kusherehekea watafika wakiwa salama. Tunahakikisha wenye magari pia magari zao ziko sawasawa, na kama iko mahali tukiangalia tuone kuna makosa mahali, tunachukua hatua ile inastahili. Gari, ukiingia kwa gari wakati unaelekea nyumbani, ingia kwa gari ile ambaye haina excess, yabebe excess, uhakikishe usalama wako ukienda nyumbani.
Naam, na wabunge kutoka eneo la Ukambani wanaounga mkono serikali ya Kenya Kwanza wamemtetea Rais William Ruto dhidi ya madai ya kubagua eneo hilo kimaendeleo, wakisema tuhuma hizo hazina msingi wowote. Vita vya maneno kati ya Rais Ruto na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka vimeendelea kuongezeka huku pande zote zikilaumiana kuhusu utekelezwaji wa miradi ya maendeleo katika eneo la Ukambani. Wakiongozwa na mbunge wa Mwala Vincent Musyoka maarufu Kawaya, wabunge hao wamesema Rais William Ruto ameonyesha dhamira ya kuendeleza eneo la Ukambani. Wakati huo huo, wamelaumu kiongozi na kinara wa chama cha Wiper Democratic Movement Kalonzo Musyoka wakidai kuwa amekuwa kikwazo kwa maendeleo kwa muda mrefu wakati alipokuwa serikalini.
Hapa Kilifi ndiye mwanzo wa ODM. Tuko na ODM in Nyanza, tuko na ODM Pwani, tuko na ODM Turkana, tuko na ODM Masaini, tuko na ODM Western. Hiyo ndiyo sababu mimi nafuata kila mahali watu wa ODM wako, wao pia wajisikie kama wako serikali. Na ninataka niwaombe msitoke kwa chama cha ODM. Msidanganywe ati kuna chama ingine ya region fulani. Kama nyinyi ni wachache, hamtakuwa na uwezo wa kukaa kwa meza kuzungumza na watu wengine.
Yeye mwenyewe alikuwa serikali, ametoka serikali, amerudi kwa msitu. Anataka sisi pia tuende kwa msitu. Yeye kichwa yake ni mzuri kweli? Sisi ni chama cha ODM, mimi ndio mwenyekiti hapa. Hata huyu waziri ako hapa ni waziri wa fedha, lakini hata leo japokuwa yeye si chama tena wa ODM, lakini yeye ni memba wa ODM. Tunakubaliana? Kwa hivyo tunataka.
Na mbunge wa Likuyani Innocent Mugabe ametoa rambirambi kwa familia aliyekuwa mbunge wa Lugari Daktari Enoch Kibunguchy aliyefariki dunia Jumatatu usiku katika hospitali moja mjini Eldoret baada ya kuugua kwa muda mfupi. Mbunge Mugabe amemkumbuka marehemu kama kiongozi aliyekuwa na dhamira na iliyotanguliza zaidi maslahi ya wakazi wa Likuyani na taifa kwa jumla alipohudumu kama naibu waziri wa afya. Kwa mujibu wa familia, marehemu Daktari Kibunguchy atazikwa tarehe 3 Januari ili kutoa nafasi kwa mazishi ya marehemu Cyrus Jirongo. Wakati huo huo, mke wa marehemu ametoa wito wa amani na kuomba wananchi kutoingiza siasa katika kifo cha aliyekuwa mbunge wa eneo hilo.
Was a great man. He was very humble. Na yeye kitu ile yeye alitaka ni kuona kwamba sehemu yetu ya Likuyani imeendelea mbele na pia nchi yetu imeendelea mbele kimaendeleo.
And all I ask is peaceful peace. Let's have peace within this home. All politics, tafadhali tuweke kando na tukuje sisi wote kama watu moja, tusindikishe daktari kwa amani.
Tulipokuwa pale jioni jana tukamuona yuko, tukaenda nyumbani. Kufika tu nyumbani wanatupigia simu tena kwamba hali yake imekuwa mbaya. Tulipokuja hospitalini karibu saa 5:30 jana alikuwa anaaga. Tentative date yetu yenye tumeweka ni tarehe 3 Januari. Ndio tutaweka. Tunataka tuzike Jirongo tarehe 30, alafu tuwe na nafasi pia ya wiki moja hivi ya kuzika mheshimiwa.
Kwingineko ni kwamba taharuki imetanda katika eneo la Kibiko Ngong, kaunti ya Kajiado baada ya wakazi kuanza kuhama makazi yao kufuatia mgogoro wa ardhi unaoandamana na madai ya utovu wa usalama. Zoezi ya ugavi wa shamba na jamii linaendelea chini ya ulinzi wa polisi na wa GSU.
Hatua hiyo inapingwa na baadhi ya wakazi wanaodai kukamatwa kiholela, kushambuliwa kwa kina mama pamoja na kuwepo kwa genge la vijana wanaohangaisha wananchi. Ardhi hiyo ya takriban ekari 2800 imekuwa na mgogoro wa umiliki wa miaka kati ya makundi mawili ya wamiliki waliosajiliwa, hali iliyosababisha majeraha na uharibifu wa mali. Wakazi wanaitaka serikali kuingilia kati, huku kamanda wa polisi wa Kajiado Alex Shikondi akisema zoezi linaendelea kisheria baada ya kuwasilishwa kwa stakabadhi halali na kuwataka wanaopinga kufuata mkondo wa mahakama.
Kwa sababu pesa imeanza kutumika na ili ukweli ipate kuwa imefinywa. Kuanzia jana kuna operation ambayo imeanzishwa ya kupanda ama ya kuweka beacons kwa shamba kwa lazima, na hii maneno ndio tunataka kuuliza leo. Nataka kuuliza serikali ya kwanza, kwa nini watu wa Kibiko ambaye wanaishi wako na maboma hapo wanakuwa evicted kwa mashamba yao kwa sababu ya watu wanayekuja nje ya hiyo shamba?
Na tumetoka ground, hata ground tuko na stress mingi sana juu watu wanachapa sisi huko na watu wa nje anakuja huko ground anakuja kutuchapa sisi, na tunakaa tu salama huko ground na watu wanakuja kutusumbua sisi sana.
Kirejelea masuala ya Krismasi ni kwamba wakongwe na watu wasiojiweza katika eneo la Kola mpakani mwa kaunti za Makueni na Machakos wamepata tabasamu la Krismasi, huku wito ukitolewa kwa serikali kuongeza ufadhili wa chakula kufuatia athari za ukame. Mhisani Rebecca Ngei ambaye kwa miaka 8 amekuwa akiwasaidia wakongwe na watu wasio na uwezo katika eneo hilo amesema ukame unakumba maeneo mengi ya Ukambani na umeongeza hatari ya uhaba wa chakula mwakani. Akizungumza wakati wa ugawaji wa zawadi za Krismasi, walipokea msaada huo na wamelalamikia gharama ya juu ya maisha inayowalazimu wengi kukosa kusherehekea.
Current situation today, sometimes I give up, but when I look at what is happening today and the hardship, and what families are going through, I realize they still need me and my team, and we need to come in and chip in the best we can. The government, wherever you are, remember your people, stretch your hand, move around and see what is happening. Let your representatives give you the right feedback because it doesn't look good.
I call for those people that would want to help. Many times we are in competition. Like for instance, I would have taken this as a competitive thing so that I could start mine and do it. But I would encourage that when you see somebody doing something good and you can help, support them.
Siku ya leo nina furaha kubwa kwa huyu mama Rebecca ambao ni founder wa hii mradi ambao ameona ni vizuri kusaidia wale hawajiwezi. Mimi kama village elder ama village manager nina raha sana na furaha sana kwa kuwa wale tumeandika ni wale ambao hawajiwezi.
Taarifa hiyo inanipa mimi kupokea kikombe cha maji kwa dakika 2. Tukirejea bado taarifa zaidi zipo, hivyo basi usicheze mbali.
No more excuses. It's time to rise, grind, and own your mornings. Join Coach Shadrack Oma every Monday to Friday from 5:30 to 6 a.m. Only on TV47. Full body workouts, zero equipment, maximum results. Start strong, stay strong. TV47 Fitness with Coach Shadrack. Only on TV47.
Looking for the perfect way to kick off your weekend?
Pole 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 pole. Hiyo ni salamu ya Mluhya kabisa.
Tune in to Friday with Betty, the most exciting show on TV.
Betty, one tear gas. Ilikuwa pap. Betty, I don't know where those guys went.
Walikutoka.
From the latest news and trends to unforgettable moments.
Mimi ni simpa. Hiyo nao nakubali.
Wewe ni simpa.
Friday with Betty is your go-to show for a fabulous Friday night.
Theological, meteorological, meteorologist. What is that word, Willis?
Tune in this and every Friday at 9 p.m. and let's make your Fridays unforgettable. Only on TV47. Enjoy uninterrupted live streaming of your favorite programs on TV47 and Radio 47 on the go with our new mobile-friendly website. Experience the future of broadcasting. Visit www.tv47.digital or scan this QR code and stream your way to endless news and entertainment. Welcome to the home of untold stories.
This is Kenya's number one talk show, Dr. Ofweneke tonight. My name is the Eagle himself. Dr. Ofweneke is my name.
We are flipping the script, but guess what? Or should I say, guess who is taking over tonight's show?
Yaani wewe furahia umekaa na kasupuni.
CP unit ni Punet. Ni Punet.
Punet.
So you guys knew about...
Big up, big up.
Sawa basi. Nasema, that gave you the whole time.
I don't want to go back to brokenness.
Never.
I just love the high life. Siwezi taka kuimagine ati nimesota.
You'll have to watch to find out. Tune in every Wednesday from 7:30 p.m.
Karibu tena mpenzi mtazamaji. Na washikadau wa sekta ya utalii katika mji wa Malindi, kaunti ya Kilifi, wamewashirikisha wana mazingira na vijana wa maafisa wa asasi za usalama katika shughuli za kusafisha ufuo wa bahari kama ilivyo ada kila mwezi. Kikundi hicho pia kinajiandaa katika mbio za kwanza za ushirikiano na shirika la UN Habitat katika juhudi za kutoa hamasisho kwa jamii kuhusu uhifadhi wa mazingira. Washirika wamesema kuwa watahakikisha kuwa uchafu unazolewa katika ufuo wa bahari unapelekwa katika kuhifadhiwa mahali ambapo panastahili kudhibiti uchafu na mazingira. Hoteli mbalimbali katika eneo hilo pia zinapokea mafunzo kutoka kwa Mamlaka ya Kitaifa na Usimamizi wa Mazingira NEMA kuhusiana na kutunza fuo za bahari.
Nilianza ku clean the beach na I think nitaendelea ku clean the beach mpaka nizeeke so that nika increase na motivate watoto wengine ambao wako huko nje waje wa clean beach.
I'm here to clean the beach and make sure everyone does clean the beach.
We'll be very soon implementing waste segregation from source, because that is basically one of the things to be a waste-wise town. And this is because we've been doing monthly beach cleanups town and also upcycling most of the waste and recycling. So I would urge that you partner with the CBOs that are already here. We even have a CBO now at the dump site.
Called Kesho Yetu. They've started the business of actually even adding value to the waste.
Tumeweza hivi sasa kuanza kumulikwa kuhusiana na mambo ya kuhost International Beach Olympics katika hii stretch yetu. Malindi has the longest beach stretch, na tunataka kuhakikisha kwamba hii stretch ya bahari, huu ufuo wa bahari tunautumia katika kukuza utalii, especially mambo ya beach pamoja na sports tourism.
Kwingineko ni kwamba chama cha Jubilee kimezidi kuendeleza juhudi zake za kusaka uungwaji mkono kote nchini kwa kufungua matawi mapya. Tawi la hivi punde likifunguliwa katika kaunti ya Nakuru. Viongozi wa chama hicho wamesisitiza kuwa Daktari Fred Matiang'i ndiye mgombea bora wa urais katika muungano wa upinzani, huku wakiahidi kusimama naye hadi mwisho. Aidha, wamekashifu Rais William Ruto kwa ahadi yake ya kuifanyia Kenya kuwa kama taifa la Singapore, wakisema kuwa matendo yake hayaendani na kauli zake.
Siku ya leo tumefika hapa ili kuonyesha Wakenya wote kwa jumla na watu wa Nakuru kwa jumla kwamba sisi tuko tayari kufanyia chama cha Jubilee campaign katika Nakuru yote kwa jumla, na tuko tayari kumfanyia Mheshimiwa Matiang'i campaign mpaka akubalike Nakuru kama kiongozi ambaye anaiweza Kenya na anaweza kuunganisha Kenya.
Hii ndio chama cha kukimbilia. Matiang'i yetu lazima tuwe nyuma yake akienda kwa ile muungano. Kwa hivyo wale wanakimbilia Matiang'i akimbie kwa meza, mimi namwambia kwanza afunge breki, arudi mashinani, ajue mbuzi gani ziko nyuma yake.
Kwa hivyo hiyo ofisi kazi yake kubwa ni recruitment ya members, na hiyo tutafanya. Na kitu kingine ningependa kusema, tunajua kuna aspirant wengi sana wa viti vya ubunge, wote tunawakaribisha hapa katika hiyo ofisi.
Tukidunda viwanjani ni kwamba mashindano ya mchezo wa kikapu yaliandaliwa katika uwanja wa Umma Grounds na Ndiwop Basketball Court katika kaunti ya Nairobi mapema wiki hii. Timu mbalimbali zilishiriki katika mashindano hayo, huku lengo kuu likiwa ni kuwasaidia vijana kupambana na changamoto za afya ya akili. Hii ni kutokana na ripoti iliyotolewa mwaka jana inayoonyesha kuwa vijana wengi wanapitia changamoto za kisaikolojia, huku mchezo wa kikapu ukitumiwa kama njia ya kupunguza matatizo hayo.
Wamecheza game moja, wame lose. Tume lose na half a basket, ilikuwa inauma, lakini pia ni sawa, ni part of the game. Vijana wamecheza game mbili, wameshinda moja, wame lose moja pia. Wamechapa pia na 4 point hiyo game ya pili, but ya kwanza walikuwa wameshinda vizuri. So basically hii michezo ni kuleta tu vijana pamoja, na through playing basketball inawasaidia ku relieve a lot of things.
Intersection between basketball and mental health awareness and discussions. So we opened up submissions for teams to apply to be a part of the tournament, but also with telling them that as much as we're going to be playing basketball, we're also going to be having therapy sessions, breakout rooms, art therapy, game therapy, blood donations, health screening.
So conversations and different forms of therapy, including art therapy and game therapy. And they also come here and get free health screening. So among the health screening includes STI screening and HIV screening due to the increase in cases of HIV AIDS. So we are teaching them more about how they can stay safe.
Naam, na viongozi wa ligi kuu ya soka nchini ama ligi kuu ya soka ya Uingereza, Arsenal waliandikisha ushindi wa mabao 8-7 kupitia mikwaju ya penalti dhidi ya Crystal Palace na kufuzu nusu fainali ya kombe.
Najua nimesoma taarifa hiyo nikiwa na furaha zaidi, maanake Arsenali ni timu ya kwangu na ninajua nikiondoka hapa wanaingia wanaspoti wakiongozwa na party leader anafahamika kama Tony Kwalanda na pia najua yupo Kimanzi na pia yupo mwana Chelsea mwingine huwa ajui anataka nini, lakini ndo hivyo. Tunakamilishia hapo, tupatane saa 1 kamili wakati ambapo nitakuwa nikikujuza yale ambayo yamejiri katika kaunti zote 47. Tunaingia spoti, usijaribu kucheza mbali.